Asante. Mimi leo sitaki nianze na jina yangu. Mimi leo nataka niseme tu mimi ni mwanasiasa. Because leo umenitusi ya kutosha hapa Jacaranda na mimi siogopi kutusiwa. Wacha niseme hivi ndugu yangu. Naona hawa na madharau Raila Amolo Odinga. Naona hiyo group wako wangapi? Wawili tu. Hapa Jacaranda Kenya mzima wako wawili. Huko Luo Nyanza wako wawili. Raila Amolo Odinga si mtu wa kutusiwa. Raila Amolo Odinga hata freedom of speech ambayo sasa inafanya hapa ni Raila Amolo Odinga ameleta. So hii watu wanaongea juu ya Raila Amolo Odinga hawajui Raila ni nani. Wacha niseme hivi my friend. Sasa hivi mnadanganywa hapa, at least sasa tumeingia kwa serikali, at least tunaanza kuona mabarabara huko Luo Nyanza. Gladys Wanga ambaye anasema Kenya Wanga anafanya maendeleo, anafanya maendeleo because William Samoei Ruto anapea maendeleo. Without William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga angekuwa anapata hizo maendeleo. Because tumekuwa na governor ambaye imekaa Luo Nyanza almost miaka 5 ambayo iliyopita, hakuna kitu walikuwa wanafanya. Lakini saa hii wengine wako na nguvu ya kutusi Raila. Wengine wako na nguvu ya kutusi Raila Amolo Odinga. Na wanatusi Raila Amolo Odinga na hata hauna namna ya kila kitu ambayo yote ambayo unaweza fanya kwa maisha yako. Hauna namna. Wewe ni mtu ambaye ni come we stay. Raila Amolo Odinga si mtu wa kutusiwa bwana. Leo umeona ati Babu Owino ni mtu mzuri, ni mbunge wetu hapa. Na mimi hata mimi nasemanga hapa, mimi kama Engineer Kevin, mimi na support Babu Owino. Babu Owino tunataka kuwe kingpin wa Luo Nyanza. Lakini msisukume Babu Owino na ile kisonono ambayo itakuja kumaliza yeye.
Kiso?
Kisonono.
Eyawa.
Wale wanasukuma Babu Owino ni wale wagonjwa ambayo huwezi peleka Babu Owino mahali popote. Siasa haitaki kifua, siasa inataka akili. Unanielewa? So ukitaka kusurvive in politics, wacha kupiga siasa na kifua ati utusi huyu, utusi huyu, utusi huyu. Baba Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye tunajua Kenya hii. Huyu ndio kiongozi ambaye tunafuata Luo Nyanza. Mpaka siku atakufa ndio tulete kingpin nyingine. Kama hajakufa hakuna. Kama unataka kuleta kingpin yako, enda ulete kingpin yako Uganda. Ama chukua babako weke kingpin.
Eyawa.
Sisi tunajua mtu ambaye tunajua Kenya hii ni Raila Amolo Odinga na Ruto. Hizo takataka zingine waende mbali. Hakuna mtu, hiyo ni ukweli. Hakuna, mimi sisemi uongo hapa. Umeona leo huko Western Rigathi Gachagua alikuwa anapiga kifua, lakini ikifika leo jioni mawe ndio hiyo. Amekimbia mbio nyingine za Kenya hii. Na mimi nataka niambie hivi vizuri sana. Hiyo jinga usijaribu kuleta Luo Nyanza. Luo Nyanza tutaki upuzi za Rigathi Gachagua na kina Kalonzo Musyoka. Usijaribu. Msikanyage Luo Nyanza na hiyo upuzi yenu. Ndio maana mimi nilisema hapa last week, nikasema matanga ya Ong'ondo nani? Matanga ya ule Ojwang hatutaki wanasiasa ambao ilikuwa inafanya nini? Wanasema ati Raila Amolo Odinga kwa attend matanga ati kwa sababu atafukuzwa. No. Raila Amolo Odinga alikuwa na meetings mingi Nairobi hii ya serikali. Nitulia ndugu yangu. Raila Amolo Odinga alikuwa na meetings mingi ya serikali Nairobi hii. Alikuwa na ambassador ya China. Raila Amolo Odinga walikuwa na ambassadors huko nani? UK. Sasa wewe unataka Raila Amolo Odinga basi atoa pesa yake aende matanga ya Ojwang. Vile ndugu yangu Musa alisema Ojwang hakuwa hata MCA. Ojwang alikuwa mwalimu iko jolo, inatoka jina Kiswahili. PTA teacher. Sasa Raila ko busy aenda attend matanga ya Ojwang na ameshatoa pesa already. Matanga tuna ni pesa. Ukishatuma pesa umerepresent watu. Alituma Gladys Wanga akaenda pale. Ameongea mzuri. Sisi kama wananchi tulikuwa tumejua ground. Ground ilikuwa nangoja baba akaribishe baba, lakini kuna wakora kama Songa Songa alitoa wakora huko. Amechukua Kikuyu ambaye anasoma pale Mawego aenda ambaye police station. Tulijua magari ilitoka hapa. Ninasema paka namba plate ya magari. Gari kama 10 ilitoka hapa kwenda Mawego Ing'owe police station. Na hiyo my friend tuko na evidence. Si wale si Wajaluo. Wajaluo unajua vizuri sana kimila yetu hatubomwangi nyumba, tuchomi. Hiyo ni kweli. Ni laana.
Hiyo ni laana. Sisi Wajaluo nyumba ya kubomoa hatubomoangi hata tuingie na dirisha. Lakini saa hii wa group ya kina Songa Songa opposition wanasukuma sisi tukue tutoe manyumba tukue wachawi.
Hawa.
Hatuwezi kubali. Wewe Songa Songa na watu wa marafiki zako wale tutakuwa nayo kwa group, mwambie hao hatutakuja kwa Rigathi Gachagua. Sisi tutasimama na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto mpaka 2032. Sasa tutakuja kuungana na wewe 2032 kwa meza. Lakini saa hii nyinyi mkule tu, lakini mtakuja juba. Thank you very much.
Sawa, wacha nianze kidogo.
Yangu iko sawa? Ama leo imejaa sasa. Songa, songa. Malizia.
Namalizia ndio hiyo. Baba, wacha nimalizie. Baba nani?
Songa ndio mwisho, songa ndio mwisho please.
Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1, nataka kuongelea hii mambo ya kanisa. Hii Kenya, hiyo ni kitu nimekuwa nikiwaambia wa Kenya. Hii Kenya, sisi kama Wajaluo, sisi kama Nailot, tulishachagua mwenye ataenda kututangaza 2027 ambaye ni ndugu ya Ole Nyangapuo, na sasa hivi tunajenga kanisa yetu yenye kura yetu itakuwa inahesabiwa na mahali Ole Sapit atatuombea. Kwa hivyo nyinyi pia mjenge kanisa yenu. Msi expect kutangazwa kwa kanisa yetu. Msi expect kuombewa kwa kanisa yetu. Kanisa Ruto hawezi toa pesa yake ajenge mahali ataombewa akiapishwa. Alafu Talukanzu sahi naye ako juu ya gari anaongea kama ufa. Umejua huyu Mbuta Lukanzu huyu Gachagua ni mtu ambaye kama unaweza chukua nini yake, unaweza chukua nini waya udunge kwa mdomo yake akiongea na udunge kwa ufa na ukae nje, utasikia tu venye anaongea kama ufa. Kwa hivyo kuna venye Mbuta Lukanzu yeye anaweza kuwa anaongea kama ufa juu ya gari, na sisi tunajenga kanisa yetu mahali tutaombewa tukishasinda, alafu anapinga. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, nataka kusema hivi. Hii Kenya wakati Ruto atamaliza hiyo kanisa, kanisa itakuwa moja peke yake hii Kenya. Hiyo ndio kanisa yenye watu wote watakuwa nabebwa wakipelekwa. Hata hapa Jacaranda gari itakuwa inakuja hapa, ukitaka kuenda church utakuwa unaingia unapelekwa church. Kwa sababu hiyo ndio church itakuwa inaomba Mungu. Alafu mimi nataka kuambia Ruto, hiyo church ukishajenga, hata mimi nipate kazi, hata mimi nikuwe asha round hii. Mimi pia niajiriwe kwa hiyo church nikuwe asha. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, kwa hiyo kanisa andika mapasta watatu peke yake. Alafu hizi kanisa zingine zote zibomolewe. Mapasta wakuwe tu watu watatu. Pasta wa kwanza mwenye atakuwa anaongoza nini? Masi ya kwanza. Pasta Mackenzie. Mackenzie arudi. Mimi nasemanga kila siku, hii Kenya kuna pasta mzuri kama Pasta Mackenzie. Pasta mwenye anaweza danganya Mluya atoke Bungoma, aende kufia Mombasa aache unga. Huyo ni pasta wa ukweli. Huyo ndio pasta mwenye Ruto anafaa kuandika hapo. Pasta wa pili mwenye Ruto anafaa kuweka kwa hiyo kanisa ni Pastor Owuor, mwenye anaweza danganya Mkikuyu auze shamba ya Gandamia, auze shamba ya Muguka, ampelekee pesa Bondo. Huyo ndio pasta wa ukweli Kenya. Na pasta wa tatu mwenye atakuwa anaongoza masi ya tatu kwa hiyo kanisa ni Pastor Lesapit. Hao ndio mapasta wa ukweli. Na sadaka tutakuwa tunaweka pochi la biashara. Hakuna kurifaa sadaka yetu. Kwa sababu Wakenya ni wakora. Na kanisa zote zimejengwa Mount Kenya zibomolewe, kanisa itakuwa ni hiyo ya State House. Kwa hivyo gari zitakuwa zinatoka hivi, Zile gari zinakimbia kama zile za miraa, zibebe Wakikuyu, zilete kwa kanisa, wawache sadaka hapo. Umejua tumejaribu kusonya ushuru kwenu, mmekataa kutoa ushuru vizuri. Hiyo kanisa mtakuwa mnatoa mpende msipende. Ukiingia kwa mlango, sadaka unalipa na simu. Lazima jina yako iingie kwa pochi la biashara ndio ukae kwa kiti. Tunataka tumalizane na deni ya China. Kwa hivyo mimi naweza ambia William Samoei Ruto, hiyo kitu ambayo umefanya ni kitu mzuri sana. Umejua sisi Wakikuyu alituchagulia huyu Yesu. Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi. State House ilikuwa na bar. William Samoei Ruto wakati alichaguliwa, Yesu alibomoa hiyo bar na akajenga kanisa ndogo na akaweka nini msuma za red. Kwa hivyo sasa hii wacheni Yesu afanye kazi. Wacheni kusumbua Yesu. Huyo ndio Mesaya mwenye Mungu ametuma kuja tuokoe kwenye dhambi. Hizi shida zote zenye tunapitia ni shida zenye nani mzee Tupa Tupa alipitia. Kwa hivyo mvumilie, hii ndio njia ya kwenda kwa Yesu. Huyu ndio president mwenye sijawahi ona. President mwenye anajenga mpaka kanisa State House. Alafu mnasema ati mnataka kutoa, my friend. Kwa nyinyi mmerogwa akili. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Hii Kenya, ule mtu ambaye anafaa kuwa president mwenye anaweza tufungulia geti ya mbinguni ni William Samoei Ruto. Kwa sababu hii dunia yote, hata president wa Amerika hakuna nini yenye iko State House yenye iko na kanisa. Ni ya Kenya ndio itakuwa ya kwanza. Kwa hivyo Ruto ndiyo Yesu. Kwa hivyo hao wenye wanamsumbua hao ma Gen Z, hao ni wakina Zakayo. Wanapiga Goliath na mawe. Hizi ni vitu zote ambazo ziko kwa Biblia. Mimi nataka kuambia Wakenya, hii njaa yenye mna watu wengine wanaishi kwa njaa ati nini nini nini. My friend, hata mbinguni watu hawataenda wote. Kwa hivyo sisi wenye tunaabudu Raila Amolo Odinga, tunajua yeye ndio the Father, the Son and the Holy Spirit. Sisi ndio tutakuwa tunaenda kwa hiyo kanisa na sisi ndio tutakuwa maasha kwa hiyo kanisa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, hiyo kanisa ambayo William Samoei Ruto anajenga, hakuna mtu ameruhusiwa kupinga hiyo kanisa hapa. Hiyo ndio kanisa ambayo tunataka hapa Kenya. Na hiyo kanisa ikishajengwa, hizi zingine zote zibomolewe. Kwa sababu hizi kanisa zinaongea uongo. Mapasta wenye watakuwa wanasema ukweli watawekwa pale ndani. Ole Sapit atakuwa hapo. Owuor atakuwa ndio bishop hapo. Mackenzie akuwe hapo. My friend, kuna vitu ambaye mtu akifanya unaamini.